Bana, mambo vipi? Karibu tena. Leo ni siku nyingine poa sana. Nipo na mmoja kati ya maproducer ambao wamefanya vizuri sana katika mwaka 2020. Naweza nikasema sijui ni mwaka wao wa Zari au inakuwaje. Tuliona hapo zamani walikuwa kina Mensen Selector, sasa hivi vijana wadogo wadogo wanakuja kufanya mapinduzi katika tasnia ya uproducer. Brother, mambo vipi?
Kama kawaje?
Shwari, vipi?
Baridi.
Producer nani?
Naitwa Ayo Ken, mikono dimu, mbwa mwitu, mimi nang'ata tu mwanangu.
Naona chana au inakuwaje? Ni producer kwa sababu tunaona maproducer wengi sasa hivi wanachana.
Hamna. Mimi naweza kufanya kila style ya muziki lakini sijataka kwenda kuingia kwenye style za huko kwa sababu ujue mpaka producer kukamilika lazima ujue kila kitu, kwa sababu unakuta msanii mwingine anakuja studio haelewi kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo inabidi kama producer, kama mwalimu, inabidi umuelekeze ili afanye kitu kizuri.
Moja kati ya nyimbo iliyoweza kutambulisha vizuri sana katika soko la muziki ni nyimbo ya Miss Buza ambayo ilikuwa ni nyimbo ya Rayvanny. Mapokeo na baada ya kutoka kwa nyimbo ile, kitu gani ambacho kiliweza kujiri baada ya wewe watu wengi kukufahamu, watu wengi kukuzungumzia, kila mtu Kenny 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 ndo aliweza kutengeneza ile beat. Tulikuwa tunasikia kina Mensen Selector, kina S2 Keys, lakini Kenny ndipo watu wengi wakaanza kumfuatilia na kuziona kazi zake. Mapokeo ya wananchi, mapokeo ya wasanii wengine ilikuwaje?
Aya, alikuwa ni makubwa kwa sababu Rayvanny sio msanii mdogo. Rayvanny ana tuzo ambayo Afrika tuseme hakuna ambalo alichukua zaidi ya kwake. Kwa hiyo Rayvanny ni msanii mkubwa. So Rayvanny ameniaminisha kwa watu wengi tofauti tofauti na kuniamini na kutaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa mpaka sasa hivi mapokezi bado, kwa sababu Miss Buza ndo singeli ya kwanza ambayo inaongoza kwa viewers wengi YouTube tangu muziki wa singeli kuanza. Ushansoma. Kwa hiyo mimi ni producer ambaye nishasikika sana kwenye muziki wa singeli kuliko producer wote Tanzania. Yeah.
Kila mtu akakusikiliza na kutizama.
Yeah, akanisikiliza tena mpaka nje ya nchi, yani mimi nishasikilizika kama mimi naweza kwenda na Nigeria nikashuka nikajitambulisha akanijua. Ushaelewa bro? Yeah, iko hivyo.
Tunaona umefanya mziki huo wa Miss Buza, ni moja kati ya mziki ulivyosema umeweza kutambulisha mpaka huko nje. Kesho na kesho kutwa unapata mtu ambaye anahitaji kufanya kazi kutoka labda Kenya, Uganda, wherever, hajui Kiswahili. Unajua Kimombo au una mpango gani juu ya lugha za kigeni?
Kwanza kabla yote zipo collab pia tushafanya za watu wa nje tofauti tofauti. Yeah, zipo nyingi. Alafu sio kiasi hicho ambacho mtu anaweza kaongea mimi sikuelewi labda Kiingereza. Mimi mwenyewe kidogo alhamdulillah naweza nikaelewa na tukafanya kazi. Nikiwa nimekushindwa mzee, sina kodi mtu. Hela yako ndio naongea, ndio ushaelewa. Nachukua mtu bwana nitafsiria. Akiongea wewe niambie mimi nifanye. Ushaelewa? Hela yako ndio nafanyaje? Inaongea. Yeah.
Turudi nyuma kidogo, ilikuwaje wewe mpaka unakutana na Rayvanny mnapiga Miss Buza? Ilikuwaje Rayvanny akakuamini mshikaji wangu Kenny anaweza akafanya ile jambo, akaachana na maproducer wengine wote maarufu, akakuamini Kenny ukafanya jambo, jambo likawa kubwa?
Unajua Miss Buza ile iko na vitu vingi ambavyo vimetokea kwa Miss Buza. Ushaelewa mpaka kukamilika kwamba kuna changamoto nyingi zilipita pita sana. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea mpaka Miss Buza kukamilika. So mimi leo alikuwa anifahamu. Yaani tulikuwa tu mimi nilikuwa namjua Lay kama msanii, yeye alikuwa anajua kama kuna producer mtaani labda anaitwa Ken, ushanielewa? So mpaka kuja kufahamiana na mimi, unajua jua hapo katikati kuna connection nyingi ambazo zimepita. Ile nyimbo ishapita sehemu nyingi ambayo alishindwa kuifanya. Ushanielewa? Yaani kwamba alishapelekea huyu, ashafanya huyu, ashafanya huyu, lakini bado ilikuwa haina sound. Kwa hiyo kuna mtu alitokea kama anampata yule DJ kidogo dogo, DJ wake Dulla Makabila. So yule kidogo kuna Wasafi Wasafi wanamjua mjua. Kwa hiyo akamuita ule ili wafanye jambo. Kwa hiyo kufanya nini, jamaa akaelekeza ili jambo ili tumpelekeni Kenny bwana.
Kenny.
Kenny bwana, Kenny bwana. Jua bwana. Akamwambia tumpelekeni Kenny, Kenny mimi namwamini. Ushanielewa? Kwa hiyo data ile kwa mfano Miss Buza inatakiwa iachiwe kesho yake asubuhi. Leo hii sawa nimeitwa na kwa Ray nakabidhiwa data ya Miss Buza, sawa. Nakabidhiwa data na kuna producer mwingine ambaye pia anakabidhiwa data ili aangalie nani kitatoka kizuri ndio wewe fanyeje iache. Tena producer ambaye anakabidhiwa data ni mkubwa ambaye mimi simfikiki kwa yaani simfikiki kwa mafanikio, simfikiki popote. Yani ushanielewa? Ni producer mkubwa tu, ushanielewa? Kwa hiyo Lei kwanza hakuniamini kama naweza nikafanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo nikachukua mimi nikaenda nikafanya ninachokijua mimi kama unavyosikia ile mpaka Miss Buza kukamilika ya saa ngapi, ya saa mbili, kama saa 2 asubuhi nikampigia. Da, kumpigia akawaka sana. Yaani kawaka mpaka sasa hapa kuna vitu nataka tuviongezee, upo wapi? Kama mimi niko sehemu fulani, fast akachukua gari kaja studio, tukaongezea, tukamix nini, tukaboost muziki, safari.
Ambayo ikapoa.
Kwa hiyo Miss Buza mpaka kufanyika vile. Kwanza kuna mikono mingi ya producer imepitia sana, lakini mpaka imefika kwangu mimi kuna connection ambayo imefanyika mpaka sasa hivi kaniaminisha, nafanya kazi na watu wengi tofauti tofauti, na mpaka yeye pia kuna kazi pia za Lei zipo ndani nyingi tofauti tofauti za Bongo Flava, za Singeli, ipo hivyo ya.
Katika kutengeneza muziki, unatengeneza muziki wa aina zote. Unapiga singeli, unapiga bongo flava, unapiga hip hop.
Mziki gani ambao wewe toka umeanza kufanya kazi umekulipa na umekupa hela nzuri ukasema da kweli hapa nakomaa hapa hapa?
Singeli.
Singeli.
Bwana sikufichi brother, Singeli na hela. Unajua Bongo Flava ni mziki tu ambao unakubalika kwa kila rika. Singeli kuna watu wengine wanaupinga, lakini Singeli mziki una hela. Sikwambie mtu. Sababu mtu wa Bongo Flava anaweza kakaa, sawa, anaweza kakaa hata miezi miwili asipate show. Lakini Singeli kila Jumamosi. Yaani Singeli haichaguage siku yani. Kwa vile milioni 5 ambao anakutana mtu Singeli labda milioni 1, milioni 1, milioni 1 kwa kila wiki. Akija kufunga mahesabu yake ndo msanii ambao akitoka mtu fulani Bongo Flava akienda anapata milioni 30, anakaa miezi 6 anapata show, akienda anapata milioni 30. Lakini Singeli hivi vile 5 5, milioni 1, milioni 2 wanachezea sana, ila tu wenyewe wana. Kwa hiyo hata sisi ma producer kwa upande wetu, yani hata mfano tutoe hapo, tutoke hapo nje tuchukue muziki tufunge, tunatafuta vipaji. 80% wataka kuja kuimba pale ni watu wa Singeli. Kwa ndo wanapokuja kwa wingi, 80% wanakuja watu wa Singeli kuliko Bongo Flava. Alafu Bongo Flava wengi sana wanakuwa wanalialia. Sasa Singeli wanakuja wengi, yani wengi, wengi sana. Kwa Singeli mimi ndo imenipatia mafanikio.
Katika kazi zako za uproducer, msanii gani ambaye uliwishi ufanye naye kazi? Labda ikatokea kuna challenges, ikatokea haukufanya naye kazi, najua changamoto ni kawaida katika kazi. Msanii gani ambaye ulishawahi kuishi kufanya naye kazi? Maybe yoyote yule, kama Bongo Flava au hip hop.
Kuna upande gani? Mimi kila mtu natamani kufanya naye kazi. Yaani kila, kwa sababu mimi nina njaa. Bro, mimi sijalizika, sijafika stage ya kuchagua msanii. Mimi kila msanii natamani kufanya naye kazi. Unaelewa? Ipo hivyo. Kwa nashukuru ambao wameniamini kama kina Juma Naidi, mwana tunaishi nao ananiamini, Brother Lay wananiamini, tunaishi nao wengi, Blight ananiamini. Kwa hao wote ambao nakutajia wengi ambao tayari nishaanza kugusa nao, yani mdogo mdogo ndo tunasogea. Kwa hiyo mimi siwezi kuchagua msanii huyo au mimi yote atakayekuja, atakayenikalia sawa mbele namnyoosha. Yeah.
Kuna management nyingi sana sasa hivi ambazo record labels zina wasanii wengi sana. Unaweza kukuta labda kuna Wasafi, kuna Kings, Wasafi, Konde Gang. Mmoja kati yao akakuhitaji, utaenda wapi?
Da, bro, mimi nina njaa. Mimi kutakaponikalia sawa ndo huko huko.
Muda mmoja, siku moja, amekupigia, amekutumia, umepata message ya Harmonize, message ya Diamond Platnumz, message ya Alikiba. Wote wanakuhitaji ufanye jambo. Utaenda wapi? Na kweli una njaa.
Twende swali bro. Hapo siwezi kuongea chochote. Yeah, siwezi kuongea chochote.
Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi maproducer wanaonekana wana thamani kubwa huko nje, lakini wao kama wao hawana thamani kama vile ambavyo sisi tunaamini. Hasa sasa pale anapomfanyia kazi msanii. Unaamini sana katika vile vitu ambavyo unatambulishwa kwenye media, labda mtu fulani kapewa gari, mtu fulani kapewa nini, zeni mwisho wa siku inakuwa ndivyo sivyo. Wewe unalichukuliaje swala kama hilo linapokutokea upande wako? Labda mtu anasema producer Ken nimempa gari, lakini ilikuwa ni kiki tu, sio gari. Kiki na kazi yako ya muziki, una viendo vipi hivyo vitu viwili?
Unajua bro, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi silaumu yule ambaye anaitoa au yule anayepokea. Unajua kuna baadhi ya maproducer kama anavyosemaga kila siku ni mashabiki. Yaani producer ni shabiki wa msanii fulani. Alafu pia producer labda kwa mfano mimi huwezi jua mimi nimemtafuta labda Jumanne Idi, na brother sikia basi. Mimi nataka ufanye kama unanipatia gari ili niongeze kiki. Yote inawezekana, mimi mwenyewe naweza nikanimalizia hicho kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi kusema kama sisi tunapewa vitu vya uongo au vitu vya ukweli. Ila asilimia nyingi watu wengi wakipewa vitu wanakuwa sio kwa ukweli. Inakuwa tu wapate tu trend kwenye mitandao, waitwe waandishi wa habari anakabidhiwa gari ili tu adumu aishi, yani mtu msikie tu Ken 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 si nani hivyo. Yeah, iko hivyo.
Kwa wewe kiki na muziki na kazi yako una viendo vipi?
Na vyote tunaishi navyo.
Meja Kunta ni moja kati ya msanii ambaye ushakufanya naye kazi, si ndio?
Meja sijafanya naye kazi, ila zipo kazi ambazo nishafanya naye hazijatoka.
Unatarajia kufanya naye kazi?
Yeah, nishazifanya tayari. Zipo nyingi, yeah, tushafanya.
Kama mshikaji wako, najua mkija studio mnapiga story ili kazi ikae poa, mnashauriana. Kulikuwa kuna ile kiki ya kufa. Wewe kama mshikaji ambaye huamini sana katika kiki, ni kitu gani ambacho ulizungumza the first time unakutana na Meja Kunta?
Unajua nilipokutana naye kwa ki-studio sikuwahi kumwambia chochote kuhusu ile kiki ambayo alofanyaga. Ushanielewa, ila nakumbuka ilivyotokeaga tu mwili nilishtua, unajua eh. Alafu yule alikopo niseme nilikuwa ni rafiki yangu mtandao wa kijamii, yani kwa nilishai kumwambiaga, nikamwambia mzee vipi, mbona hivi na hivi na hivi na hivi.
Unaona, akujibu afu kesho yake tu akaani hivyo, ushanaelewa, kesho yake akaweka emoji tu mwanangu, yani kama vile yuko ila hivyo kuna jambo linaloendelea.
We.
Alafu kile kitu kinapotokea tu moja kwa moja mimi na connection nao asilimia kubwa sana singeli hawa wengi mimi nakuwa najua. Kwa hiyo jambo lilivyotokea tu mimi limenishtua. Lakini kuna watu ambao nilipanga ni jambo limetokea hili, ngoja nimcheke fulani fulani, au ndo ataniambia ukweli.
Yeah.
Na kweli mimi nilicheki mpaka usiku ule ule ambao watu wanatamaki. Mimi nilikuwa najua kweli wote kitu gani kinachoendelea. Yaani nilikuwa na akili tu, yani kwanza wale mtaani kwangu pale Manzese wote pale ambao sema bwana nilikuwa nakaa, wote nilikuwa nishapata taarifa kwa wana pressure, kwa wanafanya kazi zao fresh tu.
Kwamba hii ni
Ya kwamba hii ni kiki. Ya kuna nyimbo alikuwa anataka kuachia. Yaani naye aishi, unajua zile sio wasanii wanaishi kwa kiki ya.
Bwana, tulikuwa na mshikaji ambaye ametengeneza Miss Buza. Kuna mengi ambayo tumezungumza naye. Mshikaji huyu ni wapi?
Kunapotokea au nyumbani maskani kabisa, mimi naishi huku huku Konga.
Maskani, maskani kabisa. Wewe maskani, mzawa wa Dar es Salaam.
Mimi sio mzao wa Dar es Salaam, mimi ni Bagamoyo kwetu.
Bagamoyo, mtu wa pwani.
Ya. Huko nimekuja kutafuta.
Kuna sifa yenu ile ambayo mnasifika sana, ni kweli?
Sifa gani?
Watu wa na.
Sifa gani?
Anyway, tulikuwa na mshikaji wetu ambaye ametengeneza Miss Buza.
Acha bwana.
Mimi ni mshikaji wako ambaye kila siku nakuletea exclusive interview mbalimbali kuhusiana na wasanii, kuhusiana na vitu ambavyo vina trend. Shukrani sana. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa exclusive kali usitoke, endelea kuwa nasi. Bye bye.